Bwana Shalomwe.
Naam.
Jana bwana hotipoti likafunikwa kama kawaida.
Ndiyo.
Hotipoti ilivyofunikwa, lilipokuja kufunuliwa.
Eh, eh, eh.
Bwana ubwabwa umepoa bwana.
Hotpot limepoza ubwabwa.
Hotipoti bwana limepoza limepona
Kimekuwa kiporo.
Simona akatumia hata chungu, unajua chungu waga kinachelewa kupoza.
sasa.
Ni kweli bwana.
Ndio labda.
Eh.
Jana bwana mchezo wa Real Madrid na Arsenal, The Gunners washika mitutu kutoka jiji la London bwana, wakaenda kutamba hata pale Bernabeu Santiago.
Ndio. Ndio.
Kwenye geto ya Madrid watu wakaenjoy soka,
Hiyo ndio nimeitaka hiyo sasa.
Ipi?
Wale wanajiita wahuni, washika mitutu, wahuni wameingia geto na wametoka salama.
mambo iko vizuri.
Shalom, karibu sana. Ilikuwaje?
Sawa, jana ilikuwa ni usiku tena Ulaya, usiku ambao umehitimishwa na michezo miwili ya robo fainali kutafuta nusu fainali, na ilikuwa ni zamu ya washika mitutu wa jiji la London pamoja na watoto wa Inter Milan pale katika dimba la Meazza Stadium, ambapo huyu ni mchezaji wao wa zamani.
Ndio.
Sasa mechi zote nzuri zilikuwa za kuvutia na timu zote zilikuwa zimejipanga, hususan Real Madrid ambaye alikuwa ni kama ameapia au ameweka kisasi kwamba Arsenal akija hapa hawezi akatoka. Lakini ilikuwa njema sana kwa Arsenal kwa sababu hawajawahi kumwacha Real Madrid salama. Watu wanatakiwa wafahamu hivyo, hawajawahi kumwacha Madrid salama.
Ndio.
Ile si mara ya kwanza kwa Arsenal the Gunners kupata matokeo mbele ya Real Madrid, hususan katika kiwanja cha Santiago Bernabeu.
Yes.
Ile ilikuwa ni mara ya 4 jana Arsenal anapata ushindi mbele ya Madrid.
Yes.
Mara ya kwanza ilikuwa ni 2005 2006 ambapo Arsenal alienda fainali akakutana na Barcelona akaenda kupoteza. Sema katika hatua ile Arsenal alikutana na Real Madrid katika hatua ya 16 bora kuitafuta robo fainali. Ila jana ilikuwa ni hatua ya robo fainali kuitafuta nusu fainali. Na mchezo kama ulivyokuwa mchezo wa kwanza, Arsenal bado aliendelea kutamalaki. Mfano mpaka katika first half inatamatika, Real Madrid walikuwa hawajamsumbua David Raya angalau hata kwa shuti moja on target. Kwa hiyo kipindi cha kwanza Madrid walimaliza walikuwa hawana on target yoyote. Na ukiangalia hata goli ambalo lilipata jana, matokeo yameenda kutamatika kwa goli 2-1. Hata goli ambalo wamelipata Madrid hawakutengeneza. Yalikuwa ni makosa kidogo ya William Saliba, Mfaransa huyu ambaye alienda kupokwa mpira na Vinicius Junior, goli ikaenda kufungwa. Tofauti na hapo, sio Mbappe aliyomtengenezea assist Vinicius Junior wala Jude Bellingham. Wote walikuwa wanaingia na formation ya 3 ya 4-3-3, na Arsenal naye pia alikuwa anaingia na formation ya 4-3-3. Sasa katika hii formation, ili uweze kuwa bora zaidi, eneo la kiungo ndio ambalo inabidi liamue matokeo. Kwa sababu gani nasema eneo la kiungo? Hili ndio eneo ambalo wao unahitaji kujipambanua na kuonyesha ubunifu wako na maarifa yako. Wote mnatumia tuseme kitabu kimoja, au wote mnatumia uwanja mmoja, tofauti ni ubunifu pale katikati. Au wote mnatumia sufuria moja, jiko moja, tofauti ni mpishi ana ubunifu gani. Kwa hiyo eneo la Arsenal ambalo lilikuwa linaongozwa na Thomas Partey, raia wa Ghana, lakini Martin Odegaard na Declan Rice ndilo ambalo lilienda kuamua matukio kwenye mchezo wa jana, licha ya kwamba kipindi cha kwanza Arsenal alikosa mkwaju wa penalty, lakini kipindi cha pili huyo huyo Bukayo Saka ambaye alikosa mkwaju wa penalty kupitia assist ya Mikel Merino, huyu ni Mhispania, alienda kuandika goli la kwanza. Baadaye dakika kama 2-3 Vinicius Junior akasawazisha, lakini dakika za jioni kabisa Gabriel Martinelli, huyo alikuwa ni Mbrazili ambaye alienda kumaliza shughuli, na ilikuwa ni assist tena ya Mikel Merino.
Anamaliza shughuli.
Kwenye mchezo wa kwanza Mikel Merino alifunga, lakini mchezo wa jana hajafunga, ametoa assist 2. Lakini kwenye mchezo wa kwanza alikuwa ni Declan Rice ambaye alitupia chuma 2 akawa man of the match. Na usiku wa jana tena kwa mara ya pili tena mfululizo mbele ya Madrid, kuna kodimba la Fly Emirates na kuna kodimba la Santiago Bernabeu, alikuwa ni Declan Rice tena amekuwa man of the match. Sasa tukienda kule kwa Waitaliano, jana Lautaro Martinez kama kawaida ameendelea kupeleka furaha Inter Milan na amefunga goli lake la 7 katika michezo 8 ambayo ameanza kwenye klabu ya Inter Milan, na hatimaye nusu fainali ni Inter Milan na Barcelona, Arsenal na PSG. Shukran.
Asante.